Hivi unakumbuka kwamba ilikuwa ni siku ya tarehe 8 Januari mwaka 2020, mtu mzima Diamond Platnumz aka Young COZ Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale aliweza kusimama katika jukwaa. Lilikuwa ni jukwaa ambalo limeandaliwa na FIFA huko Egypt, na akafanya performance ambayo watu wengi waliweza kutokea kuikubali performance hiyo. Lakini pia kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba mchezaji ambaye anakichapa katika timu ya Liverpool, mtu mzima Sadio Mane ni mmoja kati ya watu ambao waliwiwa katika kutokea na kuweza kucheza ngoma ya Inama ya mtu mzima Diamond Platnumz aka Young COZ Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale. Hasa ikumbukwe kipindi hicho ndo kipindi ambacho Harmonize Monenga Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahar all the way from Mtwara Tanzania ndo kipindi ambacho alikuwa amejiondoa kwenye record label ya WCB Wasafi. Sasa Diamond Platnumz kuna nguo ambayo alivaa katika tamasha hilo, na nataka nikusogeze na kila kitu kuhusiana na nguo hiyo, lakini mwishoni mwa video hii usisahau kunidropshia maoni yako comment section. Kumbuka kulike, share pamoja na kusubscribe. Utakuwa mwa wakati ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Alafu kumbuka kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video hii bado ni mekundu, utabonyeza na ukishabonyeza yatabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yatakuwa colorless, na itakumbuka kwamba chaisha na familia yetu Elly Media na zile infotainment zote kali ambazo unastahili kuzipata utakuwa ukizipata hapa hapa Elly Media, kutokana kwamba sisi tumekuwa tukiunlock zile infotainment zote kali ambazo zinafanya poa from January to December, Monday to Sunday, morning till next morning. Sisi tumekuwa ni watu wa kuletea yale infotainment yote makali ambayo umekuwa ukiweza kustahili kuweza kuyapata. Sasa kikubwa ambacho inabidi kukifahamu ni kwamba nguo hiyo ni nguo ambayo Diamond Platnumz alinunuliwa na Harmonize, na kwa mara ya kwanza mtu mzima Harmonize, inasemekana kwamba ni moja kati ya nguo ambazo zilikost takribani dola 500 ambazo ukizirudisha kibongo bongo hivi ni kama milioni 1 na kama 100,000 hivi na ushe. Ni moja kati ya nguo ambayo ilimkosti pesa ndefu kutokana kwamba Diamond Platnumz kipindi wanataka washuti ngoma ya Kainama ye pamoja na Burna Boy, Diamond Platnumz alimlazimisha Harmonize kwamba siwezi nikavaa utopolo kwenye hii video, inabidi ununulie nguo ambayo designer tayari alikuwa ameshaileta kwa Diamond Platnumz, lakini Diamond Platnumz aliwakilisha kwa Harmonize kwamba sitafanya video yako bila kuvaa nguo hii, ambapo Harmonize aliingia mfukoni na kuweza kutoa dola 500 karibia milioni 1,100,000 ambazo waliweza kuchukua nguo hiyo. Lakini Diamond Platnumz baada ya kuitumia kwenye video hakutaka kuirudisha au kusema kwamba kutokana kwamba jamaa amewekeza pesa ndefu kuweza kununulia nguo hii, ikabidi niirudishe kwa namna moja ama nyingine iweze kumfaidisha. Alichukua moja kwa moja na tunafahamu kwamba ngoma hii ya Kainama this time around inakaribia miaka 3 katika mtandao wa YouTube toka itengenezwe, lakini Diamond alikuja kuivaa baada ya Harmonize kuwa ameondoka kwenye record label ya WCB Wasafi, na alivaa kwenye performance ambayo aliifanyia kule Egypt au wengi tukipafahamu kama Misri. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo huenda na vyenyewe ni vitu ambavyo vilizidi kumuudhi Harmonize, kuona mtu anakulipisha nguo ya karibia dola 500 ili atokee kwenye video. Ni moja kati ya vitu ambavyo viliendelea kumkata mtu mzima Harmonize, Monenga Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahar all the way from Mtwara Tanzania, ambaye aliweza kuinunua ili aweze kufanikisha video hiyo ambayo walikuwa wamemtupia mtu mzima Damini Ebunoluwa Ogulu, wengi tukimfahamu kama Burna Boy, ambaye amezaliwa mwaka 1991 kule Nigeria. Kwa unaweza kuona the way ambavyo Harmonize huenda ni mmoja kati ambao alifanyiwa figisu nyingi kipindi akiwa chini ya record label ya WCB Wasafi mpaka zikamfanyia akaweza kujiondoa au kujimultiply by zero kuondoka katika record label hiyo ambayo inamilikiwa na mtu mzima Diamond Platnumz, King Zeze Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi wakipenda kumuita Nasibu Juma Isaac kwa majina ambayo alipewa na wazazi, lakini wengine pia wanapenda kumuita Sadara. So let us wait and see tuone kitu ambacho kita happen, lakini kikubwa ambacho nakitegemea kwamba utakuwa na maoni yako, utaweza kunidropshia maoni yako ya comment section. Kumbuka pia kulike, share pamoja na kusubscribe, utakuwa wakati ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video bado ni mekundu, utabonyeza na ukishabonyeza itabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka itakuwa colorless, na itakumbuka kama utajiunga na familia yetu Elly Media na utakuwa ukipata zile infotainment zote ambazo zinafanya poa. Hasa ngoma hiyo ya Kainama ambayo Harmonize aliwekeza pesa nyingi kuweza kumnunulia Diamond nguo hiyo, ni kwamba mpaka nazama mitamboni ngoma hii imetazamwa na watu zaidi ya milioni 22, huku imepanda kwenye YouTube channel mtu mzima Harmonize ambayo ina zaidi ya subscribers milioni 2,900,000, lakini likes zaidi ya 96,000 zimeweza kuidondokea ngoma hii Dislike 5800 pia zimehusika na comments 6300 pia ni comment ambazo zimeweza kuidondokea ngoma hii ambayo mpaka this time around ni bonge la mkito ambao unafanya poa ndani na nje ya mipaka ya Afrika, huku akiwa amewatupia mastaa mawili kwa maana ya Diamond Platnumz pamoja na mtu mzima Harmonize Hamonenga Jeshi Tembo Rajabu Abdulkaar. Speaking of Harmonize pia ni moja kati ya ambao ameweza kupostiwa na mtu mzima Burna Boy. Ameposti kupitia katika Insta story na akaandika jina la Harmonize akasema "I love you bro." Hii ni moja kati ya vitu ambavyo vinazidi kumfanya mtu mzima Harmonize aendelee kushine, kuona the African Giant mtu mzima Burna Boy anakukubali na anaelewa kile kitu ambacho anakifanya na anaweza kuweka hisia zake wazi kwamba anakupenda. Hii ni hatua mojawapo kubwa ambayo inafanya kwamba au inaonesha the way ambavyo mtu mzima Harmonize anazidi ku glow up toka alivyojiondoa katika record label ya WCB Wasafi na kuanza kujitegemea na record label yake ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide. Sasa kikubwa pia ambacho inabidi ambacho tunakisifia au tunaweza kukipigia upatu kwa mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdulkaar ni ile album yake, album mpya, anazungumzia album ya High School, album ambayo ilitoka Novemba 5 mpaka this time around ina muda ya takribani siku 12, lakini ni moja kati ya album ambazo zina nyimbo 20 na imeweza kufanya maajabu makubwa. Na kikubwa ambacho inabidi ufahamiane nacho this time around ni kwamba albamu hii imeweza kuuza zaidi ya streams 4,000 na I mean streams zaidi ya 4,300,000 katika mtandao wa Boomplay, lakini kwenye mtandao wa Audiomack pia ni moja kati ya album ambayo ina zaidi ya streams 3,000, kitu ambacho si kidogo kabisa. Kwa nategemea kwamba kuja kumaliza mwezi mmoja itakuwa ni album ambayo imeshapata streams nyingi kwenye digital platform, kitu ambacho kinamfanya mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahar azidi kukaa juu na inazidi kufahamu vizuri kwenye Apple Music, kutokana kwamba this time around ndio album ambayo imestreamiwa sana kwenye upande wa Apple Music ukilinganisha na album ambazo zimetoka hivi karibuni, ikiwemo album ya Providence ya mtu mzima Radipo. Sasa nategemea kwamba maoni yako yatakuwa ni muhimu sana ukiyadropisha kwenye comment section, lakini kumbuka pia kulike pamoja na kusubscribe, utakuwa wakati ambao umeweza kutisha kinoma noma. Kama ni mgeni, maandishi chini ya video hii ambayo ni mekundu yatahusika, utakuwa moja kati ya watu ambao umeweza kuumeza kinoma noma. Lakini pia inabidi ukumbuke kwamba sisi tuna appreciate kile kitu ambacho umekuwa ukitufanyia January to December, Monday to Sunday, morning till next morning. Sisi tumekuwa tuki appreciate na tunasema kwamba tutazidi kukuletea kile kitu ambacho umekuwa ukistahili kuweza kukipata. Sasa kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba kama ilivyo ada kwamba sisi tunakuletea yale entertainment yote makali ambayo yanafanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. I'm your boy Elvis Andres Agranomo was what I can say na sign out this time around. Kama una maoni yako utanidropishia kwenye comment section. Boom shakalaka.